Mwanzo sura ya kwanza. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kama unaandika, andika mimi ni mfano wa Mungu. Kila mmoja anajisemea kwa nafsi yake, si ndio? Hebu mguse mwenzako mwambie wewe ni mfano wa Mungu. Alafu hebu muangalie sura yake alivyo. Unamuona sura yake? Alafu eti unaambiwa yeye ndio mfano wa Mungu. Hamna anayeweza kujiona. Lakini kuna wakati unaweza ukajiona, si ndio? Ila pia kuna wengine wakijiona wanajichukia. Ushaonaga mtu wa namna hiyo? Yaani hajiamini alivyo, namna Mungu alivyomweka weka. Kwa anaweza akakaa kwenye kioo akalia sana yani. Lakini nikajiuliza hii sura Mungu anayosema sisi ni kwa mfano wake, kila mtu ana sura yake hapa, hata si hatufanani. Sasa huyu Mungu yukoje? Atakuwa na masura sura ya ajabu ajabu, kwa sababu sisi wote ni mfano wake, alafu sisi pia hatufanani. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake. Chungwa linalozaa machungwa, alafu yale machungwa yana mbegu ya machungwa ndani. Siku moja nimetoka Dar es Salaam nikafika maeneo yanaita Segera, nikapaki gari pale ninunue machungwa. Wale wa jamaa wakaja na machungwa kwenye ndoo, wameyapanga vizuri, alafu wakifika pale juu ndoo linajaa, wanatafuta mazuri ya mfano wanaweka pale ili yakuvutie. Alafu unamuuliza, vipi machungwa wako bwana? Ah, brother, haya ni mazuri sana. Si unaona? Angalia tu, yani anakuonyesha yale ya juu. Alafu siku moja akamwambia, sasa wewe mimi nipe la chini lopasua nione. Ah, jamaa akashtuka. Kwa nini? Mfano amechukua mzuri akikuaminisha chini yako kama hayo. Mfano ni image. Mfano ni picha. Picha ni kitu halisi. Haleluya. Lakini kufanana, tunaweza tukafanana nisiwe mfano wako. Kwa nini? Yaani ingekuwa ni kopi yako, mfano wako ni kopi yako. Sasa sidhani kama kopi zingegombana. Ngoja nikupe mfano mrahisi unielewe. Kwa wale wanaomfahamu baba yangu, watu wengi huwa wanasema mimi nimefanana na baba. Haleluya. Yaani na wewe unaweza ukawa na mtoto amefanana na wewe. Yaani ukimwangalia sura yake ni Swai, kafanana naye, lakini mfano siwezi kuwa mfano wa Swai, kwa sababu ninaweza nikafanana na Swai, lakini mimi ni mwenye dhambi sana, ninafanya mambo mabaya sana, afu Swai mwenyewe ni mchungaji. Sijui kama unanielewa. Kumbe nimefanana naye tu, lakini sio mfano wake, kwa sababu mfano unachukua DNA za ndani sana ambazo zinachukua image ya mtu na inafanana moja kwa moja na yeye. Na Mungu akasema tumfanye mtu sio kwa kufanana, ni mfano, ni image. Biblia ya Kiingereza inatumia image na maana yake ni picha. Unapoweza sasa kuishi maisha ya kuchukua picha ya Mungu ukaishi nayo hapa duniani, ndo pale unakuja kutimiza yale mambo ya pili aliyoyasema kwamba huyu mtu wa mfano wetu kazi yake itakuwa kutawala, kumiliki Eliya, ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili kuanzia ule mstari wa kwanza, unajua huyu Eliya yeye aliishi yale maisha ya kiungu akiwa hapa duniani. Alijaribu kutembea, hakukuwa kwamba sio yeye mwenyewe alikuwa duniani, walikuwa watu wengi na kila mtu alikuwa anamwamini Mungu wake, lakini yeye alijaribu kupiga hatua kadhaa kumsogelea huyu Mungu, alafu akajaribu kufanya ile picha ya kiungu ya mbinguni akaileta hapa duniani, alafu yeye akaishi. Eliya Mtishbi akakutana na wale wajumbe ambao wametumwa kwenda Ekroni kwenda kuuliza miungu ya Baal-Zebubu. Akawaambia, wale walikuwa ni wajumbe kutoka ikulu. Tunachukulia mfano wa ikulu, si ndio? Kwa nchi ya utawala wetu kipindi kile tunasema ni wale watu wasiojulikana, majasusi fulani ambaye ukikutana nayo watu wa ikulu hivi utathubutu kuwasemesha? Lakini Eliya kwa sababu anajua mimi niko hapa kwa mfano wa Mungu aliye hai, huyu Mungu ninayemwakilisha ni mkubwa kuliko falme zote, ni Mungu mwenye uwezo kuliko miungu yote. Akawafuata, akawaambia, vipi bwana? Wakasema, we nani unatusimamisha? Hujui sisi ni wajumbe wa ikulu? Akawaambia, sikilizeni, mimi ninawarudisha kwa huyo mfalme, kamwambieni Mungu wa majeshi aliye hai anasema hivi, hakuna Mungu aliye hai katika Israeli mpaka mnaamua kwenda kwa miungu ya Baal-Zebubu. Sasa kamwambie mfalme atakufa na hataishi. Nani ana huo uwezo? Kama hujamuishi Mungu, nani ana huo uwezo? Lakini Eliya kwa sababu anamuishi Mungu, alafu akaka Eliya wala akakuwa tajiri wala akakuwa na uwezo. Unajua kumfanania Mungu haijalishi hali yako ulionayo. Watu wanaweza wakakuona kitu cha ajabu, lakini kwenye ufalme wa Mungu wewe ni mtu hatari sana. Katika ufalme wa Roho wewe ni mtu wa ajabu sana. Mungu angalii tunavyoonekana. Haya mamwili na masuti ni mambo yanayopita tu, siku moja inafukiwa chini, lakini kuna mtu halisi ambaye ndo Mungu anamthamini. Huyo mtu ni wa ajabu. Utakapoamua kuishi mfano wa Mungu utatishia dunia. Wale wajamaa wakarudi, mfalme anawaambia, vipi, mbona mmerudi? Kwa nini hamjafika? Wakamwambia, tumekutana na jamaa mmoja, huyu jamaa amevaa vazi la ngozi, tena vazi la ngozi, wala hana suti, yaani kwa sura, kwa maana nyingine yuko tu kimaskini maskini, sisi hatumjui kwa sababu sio mtu anayejulikana, sio mtu maarufu, lakini yeye amesema ni Eliya Mtishbi, mtumishi wa Mungu aliye hai. Kuna wakati mwingine Mungu anaweza akakuweka mahali ukakaa kwenye nafasi fulani, watu wakaanza kuulizana, huyu jamaa amefikaje hapa? Huyu jamaa amefanikiwaje namna hii? Huyu mtu huyu si mtu fulani, huyu tunamfahamu familia yake, tunafahamu ni watu wa namna hii, amekuja kujaje mazingira haya? Kumbe yuko Mungu aliye hai anayeweza kukuondoa kwenye mazingira ya chini sana ambayo hayaonekani, akakuweka mazingira ya juu sana, ukaongelewa na wafalme, ukaongelewa na wakuu, ukaongelewa na dunia nzima, kwa sababu yuko Mungu anayenyanyua, yuko Mungu anayekuza, yuko Mungu ambaye anaweza akakufanya ukaishi kwa mfano wake. Kaelia kamevaa zake kiaina aina, kamevaa ngozi tu na mkanda mshipi wa ngozi, kametulia, hakana ili wala lile. Tayari mfalme akatangaza vita, akasema akakachalii kaajabu ajabu namna hii, kanathubutuja kurudisha wajumbe wangu, kanathubutuja kusema mfalme atakufa. Biblia inatuambia Wafalme wa Pili inasema hivi, mfalme akatuma akida mmoja wa 50 na 50 wake. Walivyofika wamekaribia, wala Eliya ana wasiwasi, anawaangalia, wala hakuhangaika kukimbia, kwa sababu anajua yeye ni mfano wa Mungu aliye hai. Akasema, nyie Wakafika pale, yule akida wa 50 akasema, wewe Eliya mnayesema ni mtumishi wa Mungu. Yaani sio Eliya mtumishi wa Mungu. We Eliya unayesema ni mtumishi wa Mungu, shuka, mfalme anakuita. Alafu na yeye akamwangalia akamwambia, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, na moto ushuke kutoka mbinguni ukulambe wewe na 50 wako. Mara anamaliza kusema, moto ulishuka ukamtandika na 50 wake wakasafishwa. Alafu Eliya sasa hiyo amechora nne, anagonga gonga miguu, anatulia, wala kuhangaika kufunga na kuomba, wala kuhangaika kukemea. Alitumia mamlaka ambayo anajua Mungu ameshampa. Kuna wakati mwingine kwenye maisha haupati muda wa kufunga na kuomba, kwa sababu hata mwili hauruhusu kufunga na kuomba. Unahitaji kutumia mamlaka uliopewa. Kwa hiyo kama umekweka connection na Mungu wako vizuri, unatamka na linatokea, kwa sababu